Na mtazamaji, makala ya 10 ya tamasha la wiki ya maadhimisho ya tamaduni za Kenya inayoandaliwa na Tume ya Kitaifa UNESCO yameingia siku ya tatu hii leo katika ukumbi wa jumba la mikutano ya kimataifa la KICC Nairobi, ambapo waziri wa michezo, vijana na sanaa Ababu Namwamba alieleza sera za serikali katika kulinda tamaduni za jamii mbalimbali za Wakenya katika kaunti zote 47. Tafrija zilijumuisha maonyesho ya tamaduni za jamii tofauti za Kenya, huku makundi mbalimbali yakiburudisha washirika kwa mziki wa kiasili. Kauli mbiu ya tamasha la mwaka huu ni kuimarisha uwiano wa kitaifa, utambulisho na fahari ya tamaduni za nchi kwa lengo la kulinda ugatuzi na uendelevu wa jamii. Waziri wa Utalii Penina Malonza alipongeza Tume ya Kitaifa ya UNESCO ikiongozwa na Katibu Mkuu Daktari Evangeline Njoka kwa mikakati kabambe ya kuimarisha ushirikiano wa UNESCO na Kenya kwa manufaa ya sekta hiyo. Na miongoni mwa wanamuziki na makundi yaliyoburudisha wageni ni Tony Nyadundo, wacheza densi wa Samburu, watamaduni wa Kimasai kutoka Narok miongoni mwa wengine. Na kilele cha maadhimisho ni sherehe za kitaifa ya siku ya kimataifa ya sanaa duniani ambayo itakuwa hapo kesho Aprili tarehe 15 KICC.
Of Tourism, Wildlife and Heritage, which has seen 7 Kenyan sites listed in the prestigious World Heritage List. These are Fort Jesus National Monument.
The government of Kenya is committed to meet its obligations as a member state of UNESCO. We have transited from what we knew as the Big Four agenda to what we are now calling the bottom-up economic transformation agenda.
Mtazamaji wangu, baada ya taarifa hiyo nitakuwa nachukua mapumziko.